Yako wewe. Oh.
Anaitwa Banana Zorro, wimbo unaitwa Niko Radhi. Leo ndo imefungua kata kiu yetu ya leo ikiwa ni tarehe 28. Beautiful Tuesday, jioni fulani hivi amazing kabisa. Karibu sana kwenye jioni ya leo. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, mimi naitwa Roman Shirima, Oscar Oscar yuko hapa, lakini pia Mpoki Mwarabu wa Dubai naye pia yupo hapa. Leo kwenye kata kiu bwana, tumechagua tuanze na wimbo wa Banana Zorro, Niko Radhi.
Niko radhi.
Anazungumza
Unajua kuwa radhi?
kwa radhi. Wewe unaitafsiri vipi kwa radhi?
Niko radhi, yani kwa lolote lile.
Uko tayari kwa lolote?
Nimejitolea, niko tayari.
Ndio.
Niko radhi nikuoe, niko radhi nisafiri, niko radhi nikulipe deni lako.
Ndio.
Kwa niko radhi nimetoka moyoni, radhi.
Moyoni. Yaani ni mtu ambaye yuko tayari kufanya lolote ili mwanae aendelee kuwepo.
Hiyo niko radhi. Ukisema niko radhi, nimepewa radhi, neno lingine.
Tukae hapo, tusiame. Tukae hapo kwenye nipo radhi. Hawa wanaume wa namna hii ambao Banana ameimba, Banana anajimba of course.
Amejimba.
Lakini wanaume wa namna hii kama Banana bado wapo sasa hivi, mbona kama siwasikii tena
Wapo na wengi wao wanaongea peke yao njiani.
hawa? Oscar, umekutana nao
Wapo wanaume wapo, lakini lazima tuwe wa kweli. Jamii yetu kuna vitu taratibu vinaanza kuondoka. Tunazalisha wanaume wengi ambao hawawezi kubeba majukumu yao.
Ya ubaba.
Yes, siku hizi kuna ongezeko kubwa sana la kina mama ambao wanalea watoto wao wao wenyewe.
Single mothers.
Single mothers.
Ndio.
Ilikuwepo, sio kwamba huko nyuma haikuwepo, ipo, lakini kuna kama ongezeko kubwa hivi. So kina baba wapo kwenye kufanya ni kuplanti tu. Baada ya pale shughuli ya malezi inabaki kwa mama zaidi.
Ndio.
Wamama wamekuwa wakiwalipia ada watoto wao, wamama wakiuguza hospitali wako peke yao, wamama wanapeleka watoto shule peke yao.
Ndio.
Kina baba hawa wamepotea. Kwa hiyo tumekuwa na vijana wengi ambao kazi kubwa ni kuzaa tu, lakini majukumu na kulea imeanza kutani kama shughuli ya mama. Kwa hiyo nadhani iko haja ya vijana na hasa wa umri wetu hapa, watu kuanza kuelekezwa majukumu yao, yani what it takes kuwa baba nyumbani.
Ndio.
Ukimsikia Banana namna ambavyo anazungumza, yuko tayari kwa lolote lile aweze kumpata mwanae.
Ndio. Mwanae. Ndio.
Siku hizi vijana wengi, na hasa ukimpata mama ambaye kidogo ana uwezo, unamsusia.
Unamsusia.
Kwa hiyo kama kuna wanaume hivi unataka kuondoka kwa vijana wa kiume kwenye msingi wa kubeba majukumu.
Jioni ya leo.